Haleluya! Hebu tumshangilie Mungu aliye hai. Hebu tumshangilie. Haleluya. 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 Oh, neema. Ndipo aliponifungua Neema, neema, bure na neema. Oh, rabababa. Jesus, Jesus. Oh, ramamababa. Ndipo aliponifungua Haleluya. Haleluya. Mgeukie mwenzako mwambie habari za jioni. Na watatu mwambie habari za jioni. Sauti bado. Njoo wangu. Habari za jioni. Amen. Amen. Mungu mzuri, Mungu mwema. Ni siku njema ambayo tunaweza tukakaa, ambayo Bwana ameifanya. We thank God. Mungu awabariki. We thank wa kuinterpret sina. Ah, we have. Njoo mpe. Hallelujah.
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 We thank God for the rains.
Tunamshukuru Mungu kwa ajili ya mvua.
Let it signify the rains in the spirit.
Na idhihirishe mvua iliyoko katika ulimwengu wa roho.
Amen. It has been a wonderful week. Mike, Mike, up. It has been a wonderful week. Number Mike, fast, fast, jamani. We thank God for this week.
Tunamshukuru Mungu kwa ajili ya wiki hii.
We have been blessed by Apostle Bishop Mtepa. How many have been blessed by Bishop Mtepa?
Tumebarikiwa sana na Askofu Mtepa.
Hebu tumshangilie Mungu.
Wangapi wamebarikiwa?
Let's just thank God.
Let us celebrate the Lord.
And how many have been blessed and imparted by Prophet Samuel?
Na wangapi wamebarikiwa na kuingiziwa na Nabii Samuel?
Hallelujah. Yeah. And now this evening,
Na sasa jioni ya leo
my father has just arrived.
baba yangu amewasili.
Hallelujah.
Hallelujah.
Amen. My father, our father.
Baba yangu, baba yetu.
I cannot say much about him, but he has been my father for many years.
Siwezi kusema mengi, lakini amekuwa baba yangu kwa miaka mingi sana.
And I don't intend to change.
Na sitaki kubadilisha.
Because people change fathers these days.
Kwa sababu watu wanabadilisha baba siku hizi.
He has been my father since Sunday school.
Amekuwa baba yangu tangu shule ya Jumapili, Sunday school.
At UCZ.
Na
At United Church of Zambia.
katika kanisa la United Church of Zambia.
So I am what I am because of him.
Kwa hiyo niko hivi nilivyo kwa sababu yake.
Amen.
Amen.
I have caught the spirit of prayer from him.
Nimepata roho ya maombi kutoka kwake.
Amen.
Amen.
So let me not speak so much.
Kwa hiyo
Daddy, you are speaking to the audience.
nisiongee sana.
We have delegates from Zambia,
Baba, tunaongea na umati huu, tunao wageni kutoka Zambia, kutoka Bukoba, kutoka Arusha, kutoka Mwanza, kutoka Songwe, kutoka Iringa
from Bukoba, from Arusha, from Mwanza, from Songwe, from Iringa. We are in Mbeya, and we thank God.
na Mbeya. Tunamshukuru Mungu.
So please, shall we stand as I welcome my dad to speak before us?
Tafadhali tusimame ninapomkaribisha baba pamoja na mkalimani wake Mchungaji Kones Kalua.
And the interpreter, Pastor Kones Kaluma.
Happy to be here.
Thank you.
Thank you very much. Let me introduce him. This one.
Asante sana, ngoja nimtambulishe huyu hapa.
Do you know him?
Je, mnamjua?
You know him.
Mnamjua?
He's my relative
Yeye ni ndugu yangu,
and is my brother-in-law.
yeye ni shemeji yangu.
I married my late wife
Yule mke wangu aliyepita,
was the elder sister to him.
yeye alikuwa ni dada yake.
So my children are his nephews, nieces.
Kwa hiyo watoto wangu ni wapwa wake.
So let's put our hands together for this man of God.
Kwa hiyo tumpigie makofi mtumishi wa Mungu.
Praise God. Let us pray.
Bwana asifiwe. Tuombe.
Father, we thank you.
Baba, tunakushukuru.
Lord, minister to us
Bwana, tuhudumie
in the name of Jesus.
katika jina la Yesu.
Amen.
Amen.
You may be seated.
Tunaweza kuketi.
Were you blessed by my son, Prophet Samuel?
Je, mlibarikiwa na mwanangu Nabii Samuel?
Amen, amen.
Amen.
I would like to say thank you very much, Prophet Oi,
Ningependa kushukuru sana Nabii Oi
you and your wife.
kwa wewe na mke wako.
We are here because of you,
Tuko hapa kwa sababu yenu.
to stand with you.
Tuko hapa kusimama na nyie.
It takes great faith
Inachukua imani kubwa
to organize a conference like this one.
kuweza kupangilia kongamano kama hili.
May the Lord bless you so much.
Bwana awabariki sana.
Amen.
Amen.
I have also come with a brother,
Pia nimekuja na kaka yangu rafiki Daktari Francis Miles.
a friend, Dr. Francis Miles. You'll be seeing him.
Mtamuona
You will never regret.
na wala hautajutia.
I say you will never regret.
Nasema hautajutia.
These are world-class ministers.
Hawa ni watumishi wa viwango vya kidunia,
And especially the pastors, the ministers tomorrow, don't miss it.
hasa wachungaji na watumishi. Kesho msikose.
God is taking us to the next level.
Mungu anatupeleka kwenye kiwango cha juu zaidi.
Please put your hands together for my interpreter, Reverend Conis.
Tafadhali mpigieni makofi mama mtafsiri wangu Pastor Cones.
For how many years have you interpreted for me now?
A lot, a lot.
Many years.
Mene, mene.
I'm sharing today briefly as I open
Ninashirikisha kwa kifupi ninapofungua
on a very powerful, important subject,
juu ya somo la nguvu sana la muhimu
Prophetic Prayer Gathering 2024.
hapa kongamano letu la maombi la kinabii 2024, Mungu enuke,
Let God arise. Jehovah Sabaoth, the Lord of hosts.
Jehova Sabaoth, Bwana wa majeshi.
I also want to acknowledge Bishop Ephraim and his wife. Where are they?
Pia nataka kutambua uwepo wa Askofu Ephraim na mke wake.
God bless you so much, my Amen.
Mungu awabariki sana. Amen.
I'm sharing on the subject, the power of spiritual covering.
Nashirikisha somo juu ya nguvu ya kifuniko cha kiroho.
Please listen very attentively.
Tafadhali sikiliza kwa umakini sana.
The power of spiritual covering.
Nguvu ya kifuniko cha kiroho.
And I pray that God will give you understanding.
Na naomba kwamba Mungu akupe ufahamu.
Turn with me
Fungua pamoja nami kwa Samuel wa kwanza.
to 1 Samuel. 1 Samuel.
Samuel wa kwanza
We are reading chapter 22.
tunasoma sura 22
Verse 18 to 20.
mstari wa 18 mpaka 20.
1 Samuel
Samuel wa kwanza
chapter 22, verse 18 to 20.
sura 22 mstari wa 18 mpaka 20, neno linasema, Basi mfalme akamwambia Doegi, geuka wewe ukawaangukie hao makuhani. Basi Doegi Mwedomi akageuka akawaangukia makuhani, akaua siku ile watu 85 wenye kuvaa naivera ya kitani.
That's up to verse 20.
Mstari wa 19, kisha akaupiga Nobu mji wa makuhani kwa makali ya upanga, na wanaume na wanawake, watoto na wanyonyao, na ng'ombe na punda na kondoo. Mstari wa 20. Na katika wana wa Ahimeleki mwana wa Ahitubu akaokoka mtu mmoja tu aliyeitwa jina lake Abiathari, akakimbilia kwa Daudi.
Ladies and gentlemen,
Wadada na wakaka,
we see Ahimelech
tunaona Ahimeleki kama kuhani
as a priest who provided ministry to David.
ambaye alikuwa akimhudumia Daudi.
You can be a man of God, you are a woman of God, but God will raise men and women
Unaweza kuwa mtumishi wa Mungu, unaweza kuwa mwanamke mtumishi wa Mungu, lakini Mungu atainua wanawake na wanaume ambao watakuwa wakikuhudumia wewe.
who will provide ministry to you. The problem is, many of us, we are living in isolation.
Tatizo ni hili, wengi wetu tunaishi katika kujitenga,
In as much as we are anointed,
na pamoja kwamba tumepakwa mafuta sana, hatuna watu wa kutuhudumia sisi katika maisha yetu.
we do not have people to minister into our lives. So Ahimelech was a great man,
Kwa hiyo Ahimeleki alikuwa mtu mkuu.
and Ahimelech provided to David
Ahimeleki alikuwa anampatia Daudi vitu vitatu.
three things. Number one, the bread.
Cha kwanza, alikuwa anampatia mkate.
He gave David the bread,
Alikuwa anampa Daudi mkate,
which is the ministry of the word.
ambayo ni huduma ya neno.
Ladies and gentlemen, although David was anointed, he was called
Wadada na wakaka, japokuwa Daudi alikuwa ametiwa mafuta, aliitwa na alikuwa anaenda mbali sana.
and is going very far. Yet God raised a man to minister to him.
Hebu Mungu ainue mtu ambaye atamhudumia.
Ahimelech ministered, number one, bread.
Ahimeleki alimhudumia. Cha kwanza alimhudumia mkate.
Number two, he gave him the sword.
Cha pili alikuwa anampa ule,
He gave him the sword.
alikuwa anampa ule upanga.
Yes, he gave him the sword.
Alimpa upanga.
In other words, he is preparing him to do warfare, to stand against the powers.
Kwa maneno mengine, alikuwa anamwandaa kwa ajili ya kufanya vita na kusimama kinyume cha nguvu.
Any man of God, any child of God, any believer needs a man of God who will minister to you the word.
Mtumishi yoyote wa Mungu, mtoto yoyote wa Mungu, mwamini yoyote anamhitaji mtumishi wa Mungu ambaye atamhudumia neno.
Secondly, who will train you in the area of warfare.
Cha pili, ambaye atamfunza katika eneo la vita.
Ahimelech.
Ahimeleki.
The third thing, he inquired from God on behalf of David.
Kitu cha tatu, alikuwa anaomba kwa Mungu kwa niaba ya Daudi.
So he provided prophetic administration.
Kwa hiyo alikuwa anampatia huduma ya kinabii.
So you need three things: the word, the sword, and prophetic administration.
Kwa hiyo unahitaji vitu vitatu: neno, unahitaji upanga, na unahitaji huduma ya kinabii.
Now these are critical in your ministry, and they are critical in your future.
Kwa hiyo hivi ni vya msingi katika huduma yako na ni vya msingi katika hatima yako.
Now, ladies and gentlemen, we have read the scripture from 1 Samuel 22.
Sasa wadada na wakaka, tumesoma maandiko kutoka Samueli wa kwanza 22.
The Bible says, Saul heard,
Biblia inasema, kwa hiyo Sauli
exactly, Saul heard that Ahimelech has given David three things: the bread, the sword, and prophetic ministry.
akasikia ya kwamba Ahimeleki amempatia Daudi vitu vitatu. Amempatia mkate, amempatia upanga na amempatia huduma ya kinabii.
And because of that,
Na kwa sababu ya hayo Sauli
Saul killed Ahimelech.
akamuua Ahimeleki.
He told Doeg that come on, fall on this man that has provided the ministration, Ahimelech.
Akamwambia Doegi, ambaye alimwambia habari ya huyo Ahimeleki ambaye anatoa hizo huduma.
Now the Bible says he killed so many priests
Na Biblia inasema akawaua makuhani wengi sana kwa sababu ya huduma, wadada na wakaka.
because of the ministry. Ladies and gentlemen, so three reasons why
Kwa hiyo sababu tatu kwa nini Ahimeleki alikufa.
Ahimelech died. Number one, for providing bread.
Cha kwanza ni kwa sababu alikuwa anampatia Daudi mkate.
Number two, for providing the sword.
Cha pili, alikuwa anampatia upanga.
Number for providing prophetic ministry.
Na cha tatu, alikuwa anampatia huduma ya kinabii.
I am going somewhere.
Ninakwenda mahali fulani.
He was not killed for doing any wrong thing.
Yeye hakuuawa kwa sababu ya kufanya lolote baya.
He was not killed because he insulted Saul.
Hakuuawa
For insulting Saul.
kwa sababu ya kumtukana Sauli.
He was killed, not only him, but with all his children
Aliuawa sio tu yeye peke yake, lakini pamoja na wanaye wote na wale makuhani wote.
and all the priests. The Bible said to kill you, kill your ministry.
Ni shetani ataka kukuua wewe, ataka kuua huduma yako na kwa kukuondoa chini ya kifuniko.
He takes you out of the covering. I want you to listen to this.
Nataka unisikilize wadada na wakaka.
Ladies and gentlemen, that's why God, in his wisdom, he is a covering.
Hii ndio sababu Mungu katika hekima yake yeye mwenyewe ni kifuniko.
God the Father is a covering.
Mungu Baba yeye mwenyewe ni kifuniko.
He is the head.
Yeye ndio kichwa.
He is the head of Jesus.
Yeye ni kichwa cha Yesu.
And Jesus is the head of man.
Na Yesu ni kichwa cha mwanadamu, cha mwanaume, lakini pia anaitwa kichwa cha kanisa.
But is also called the head of the church. And that's why God, he says, man is the head of woman.
Na hii ndio sababu Mungu anasema mwanaume yeye ni kichwa cha mwanamke,
It is not to torment a woman, to control, to step on her.
sio kwa ajili ya kumnyanyasa mwanamke au kumwendesha au kumkanyaga.
It is a principle of spiritual covering.
Hiyo ni kanuni ya kifuniko cha kiroho.
I want you to listen very well.
Nataka unisikilize vizuri.
David, although he was anointed, God raised Ahimelech to minister to him.
Daudi japokuwa alikuwa ametiwa mafuta, Mungu alimuinua Ahimeleki ili amhudumie, na Ahimeleki akafa kwa sababu alikuwa akimhudumia Daudi.
And Ahimelech dies because of ministering to David. The attacks that many pastors get, the attacks that
Mashambulizi ambayo watumishi wengi wanayapata,
many servants of God, it's not because they are wicked or they are sinful.
wachungaji wengi wa Mungu, sio kwa sababu wao ni waovu au kwa sababu wana dhambi, ila ni kwa sababu ya yao na watu wanaowahudumia.
It's because of the assignment and the people they are ministering to. The Bible says, strike the shepherd and the sheep will scatter.
Biblia inasema piga mchungaji na kondoo watatawanyika.
Are you hearing?
Unasikia?
Now let's read 1 Samuel 22 and verse 13.
Sasa hebu tusome Samueli wa kwanza 22 na mstari wa 13.
1 Samuel 22, reading verse 13.
Samueli wa kwanza sura 22 tunasoma mstari wa 13.
Go ahead.
Mstari wa 13.
Verse 13.
Mstari wa 13 Biblia inasema, Sauli akamuuliza, mbona umefanya fitina juu yangu wewe na mwana wa Yese? Kwa maana umempa mikate na upanga na umemuuliza Mungu kwa ajili yake ili aniondokee na kunivizia kama hivi leo.
So that was the charge.
Kwa hiyo hiyo ndio ilikuwa hukumu yake.
To provide bread, to provide the sword, and to inquire from God.
Alitoa mkate, alitoa upanga na kumuuliza Mungu kwa ajili ya Daudi.
1 Samuel 22.
Samueli wa kwanza 22.
Now we shall read. He killed the father.
Alimuua baba, akaua manabii wote, lakini mmoja tu alibakia, na jina lake ilikuwa Abiathar.
He killed all the prophets. And only one remained. And his name Abiathar. Abiathar ran.
Abiathar akatawala,
And he ran away.
akakimbia, akakimbilia kwa Daudi.
And he ran to David. Now look at what happens.
Angalia kilichotokea.
1 Samuel 22 and verse 21.
Samueli wa kwanza 22 mstari wa 21.
I'm going somewhere. I'm talking on covering.
Na kwenda mahali fulani naongelea kifuniko.
1 Samuel 22
Samueli wa kwanza 22:21.
and verse 21. Go ahead.
Naye Abiathari akamwelezea Daudi ya kwamba Sauli amewaua makuhani wa Bwana.
Verse 22.
Mstari wa 22. Daudi akamwambia Abiathari, siku ile alipokuwako Doegi Mwedomi, nalijua yakini ya kuwa atamwambia Sauli, mimi nimewapatia watu wote wa jamaa ya baba yako kifo.
Look at that.
Angalia hiyo.
Jesus. So Abiathar says, David, my father and my brothers and all the priests are dead.
Kwa hiyo Abiathari akasema, Daudi baba yangu na kaka zangu na makuhani wote wamekufa, mimi peke yangu.
I'm the only one. David says, that day when I saw Doeg, I knew he was going to tell Saul.
Daudi akasema, ile siku nilipomwona Doeg nilijua ya kwamba ataenda kumwambia Sauli.
Then he says, I am responsible for the death of your father
Ndipo akasema, mimi ninawajibika kwa vifo vya kifo cha baba yako na familia yako.
and your family.
Think about it.
Fikiria hiyo.
I thank God there are so many pastors here.
Namshukuru Mungu ya kwamba kuna wachungaji wengi.
I am responsible.
Mimi ndio ninawajibika.
How am I responsible?
Ninawajibika kivipi?
For receiving
Kwa sababu ya kupokea mkate, upanga
bread, the sword, and the prophetic ministry.
na kutoa ile na kupokea ile huduma ya kinabii.
Because of his ministry to me, I have caused his death.
Kwa sababu ya hizi huduma kwangu, mimi nimesababisha kifo chake.
We are moving.
Tunaenda mbele.
So in other words, you cannot enjoy a covering you do not cover.
Kwa hiyo kwa maneno mengine, huwezi kufurahia kifuniko ambacho haukifuniki.
Many believers do not know
Waamini wengi hawajui
that they are responsible to provide a prayer shield
ya kwamba wao wanawajibika kwa ajili ya kutoa kile ule ulinzi wa maombi,
to cover their pastors, to cover their leaders.
kumfunika mchungaji wao au wachungaji wao, kufunika viongozi wao.
So servants of God, they suffer because of the people they cover.
Kwa hiyo watumishi wa Mungu wanateseka kwa sababu ya watu wanaowafunika.
So a covering needs a covering.
Kwa hiyo kifuniko kinahitaji kifuniko.
So David rises up,
Kwa hiyo Daudi akainuka juu,
and now Ahimelech is not there.
na sasa Ahimeleki hapo hayupo.
So what does he do?
Kwa hiyo anafanya nini?
He raises a covering
Anainua kile kifuniko kwa kuthibitisha kifuniko kumzunguka.
by establishing a covering around him. He raises Nathan the prophet,
Anamwinua Nathani nabii na Ahithophel na Abiathar, wanaanza kumzunguka.
Ahithophel, and Abiathar. They begin to surround him. Ladies and gentlemen, there is a realm God will not take you to until you establish a powerful spiritual covering.
Wadada na wakaka, kuna kiwango ambacho Mungu hawezi kukuingiza mpaka umethibitisha kifuniko cha kiroho cha nguvu.
So there is a covering over you,
Kwa hiyo kuna kifuniko juu yako,
but there is a covering that your own members must raise,
lakini kuna kifuniko ambacho washirika wako wewe wanatakiwa wakiinue, ambacho ni uzio wa maombi, mahali ambapo wanakuombea
which is a prayer shield, where they pray for you non-stop.
bila kukoma.
There is a man of God.
Kuna mtumishi wa Mungu,
His name is Prophet Paul Cain.
jina lake ni Nabii Paul Cain.
He's a great man of God.
Ni mtumishi mkubwa wa Mungu.
Before he enters the city, he will tell you there will be this and that.
Kabla hajaingia mji, atakwambia kwamba kutakuwa na moja mbili, kutakuwa na tetemeko.
There will be an earthquake. By the time I'm leaving, this is what God will do.
Muda ninapotoka hiki kitatokea, na vile alivyosema ndivyo itakavyotokea.
And it would happen exactly. But the Lord told him one day,
Lakini siku moja Bwana akamwambia, kuna mstari ambao unataka uvuke katika miujiza
there is a line you are about to cross into miracles unprecedented, which you have never ever seen.
ambayo haijawahi kutokea, ambayo hujawahi kuiona,
But I will not allow you to cross
lakini sitakuruhusu kuuvuka mstari huu sababu ya vitu viwili.
because of two things. Number one, people will begin to worship you.
Cha kwanza, watu wataanza kukuabudu.
Number two, because your people have not raised a prayer shield to protect you.
Cha pili, kwa sababu watu wako hawajainua kifuniko cha maombi kukulinda.
Because when you cross the line, the battles that you will fight,
Kwa sababu utakapovuka ule mstari, vita utakavyozipata pale, mashambulizi yatakayokujia, hautaweza kuyasimama.
the attacks that will come, you cannot handle them. So God begins to raise, as the Lord anoints you, and as the Lord releases you to nations, at the next level, God begins to raise a prayer shield.
Kwa hiyo Mungu akaanza kuinua. Bwana anapokutia mafuta na Bwana anapokupeleka kwenye mataifa katika kiwango kinachofuatia, Mungu anaanza kuinua kifuniko cha maombi.
Ladies and gentlemen, I'm talking about the power of covering.
Dada na wakaka, naongelea nguvu ya kifuniko.
So Abiathar says, I am the only one remaining, and I have come to you.
Kwa hiyo Abiathar akasema, mimi peke yangu ndio niliyebakia na mimi nimekujia.
And David answered, 1 Samuel 22 and verse 22.
Na Daudi akasema, Samuel wa kwanza 22 mstari wa 22.
What did he say?
Alisema nini? Daudi akamwambia Abiathari, siku ile alipokuwapo Doegi Mwedomi, na alijua yakini ya kuwa atamwambia Sauli, mimi nimewapatia watu wote wa jamaa ya baba yako kifo.
Now read verse 23.
Mstari wa 23.
Kaa wewe pamoja nami usiogope, kwa maana yeye atafutaye roho yangu ndiye atafutaye na roho yako, wewe utakaa kwangu salama.
Wow. Read that again.
Kaa wewe pamoja nami usiogope, kwa maana yeye atafutaye roho yangu ndiye atafutaye roho yako, nawe utakaa kwangu salama.
So stay with me.
Kwa hiyo kaa pamoja nami,
Because he that is looking for your life,
kwa sababu yeye anayetafuta roho yako, anayetaka kukuua, yeye pia anataka kuniua.
he that wants to kill you, he also wants to kill with me. He wants to kill me.
Yeye pia anataka kuniua.
But stay with me.
Lakini kaa pamoja na mimi, utakuwa salama pamoja na mimi.
You will be safe with me. Hallelujah.
Haleluya.
You'll be safe with me.
Utakuwa salama pamoja na mimi.
So David says, I am in warfare.
Kwa hiyo Daudi anasema, mimi niko vitani.
I know your father is dead.
Najua babako amekufa.
I know the priests are killed.
Najua makuhani wameuawa.
And they are looking after my life.
Na wanatafuta uhai wangu.
They are after my life.
Wanafuatilia uhai wangu.
So they want to kill you.
Kwa hiyo pia wanataka kukuua wewe.
And they want to kill me.
Na wanataka kuniua mimi.
But stay with me.
Lakini kaa pamoja nami, utakuwa salama pamoja nami.
You will be safe with me. Now that is a spiritual covering.
Sasa hicho ni kifuniko cha kiroho.
Where the people that God raises under your covering, they are safe with you.
Mahali ambapo watu ambao Mungu anawainua chini ya kifuniko chako wanakuwa salama pamoja na wewe.
Hallelujah. I said they are safe with you.
Haleluya. Nasema wanakuwa salama pamoja na wewe.
If people can understand the importance of spiritual covering,
Kama watu wataweza kuelewa umuhimu wa kifuniko cha kiroho,
there are certain things that begins to happen in your life.
kuna baadhi ya vitu vinaanza kutokea katika maisha yako na vinashambulia ndoa yako, vya mashambulizi katika huduma yako, mashambulizi katika wito wako, mashambulizi juu ya watoto wako, mashambulizi juu ya fedha zako.
Attacks in your marriage. Attacks in your ministry. Attacks in your calling. Attacks over your children. Attacks over your finances. Yes, you will pray.
Ndiyo utaomba, ndiyo umeinuliwa katika vita, lakini ipo kanuni ya kifuniko cha kiroho.
Yes, you have been raised in warfare. But there is a principle of spiritual covering. And David says, stay with me, you will be safe with me.
Na Daudi akasema, kaa pamoja nami, utakuwa salama pamoja nami.
Ladies and gentlemen, God wants fathers, husbands.
Wadada na wakaka, Mungu anataka mababa, wanaume.
It's not enough just to be a father.
Haitoshi kuwa tu baba, wewe ni kifuniko.
You are a covering. God is raising you to be a covering over your family.
Mungu anakuinua kuwa kifuniko juu ya familia yako.
In other words, the devil cannot penetrate to touch your children unless he goes through the covering.
Kwa maneno mengine, shetani hawezi kupenya kugusa watoto wako mpaka kwanza amepitia kupitia kifuniko.
God wants mothers who will be coverings over their children.
Mungu anataka wamama ambao watakuwa wakifunika kifuniko juu ya watoto wao.
Listen.
Sikia
Ephesians chapter 2 verse 2.
Waefeso sura ya 2 mstari wa 2.
The Bible says, Satan is the prince.
Biblia inasema hivi, Shetani yeye ni mkuu.
Other version says a commander
Version zingine zinasema komando wa ufalme wa ulimwengu usioonekana.
of the kingdom of the unseen world. So there is a world that is seen and there is a world that is not seen.
Kwa hiyo kuna ulimwengu uonekanao na ule usioonekana.
And the world that is not seen influences and dictates the world that is seen.
Na ule ulimwengu usioonekana ndio una ushawishi au unaamua kitakachotokea katika ulimwengu unaoonekana.
So there are so many things in the world that is not seen that affects our marriages, that affects our churches, that affects our nation.
Kwa hiyo kuna vitu vingi sana katika ulimwengu usioonekana ambayo inaathiri ndoa zetu, ambayo inaathiri makanisa yetu, ambayo inaathiri mataifa yetu.
I want you to listen very well.
Nataka unisikilize kwa umakini sana.
As I talk about the spiritual covering, I am asking this question.
Napoongelea kifuniko cha kiroho, ninakuuliza swali hili.
Who is providing covering to our nation, Tanzania?
Ni nani anayetoa kifuniko juu ya taifa letu la Tanzania?
Because a nation needs spiritual covering.
Kwa sababu taifa linahitaji kifuniko cha kiroho.
God can raise one man like Elijah.
Mungu anaweza kuinua mwanaume mmoja kama Elia, na alipokuwa akienda, nini kilikuwa kilio chake?
And when he was going, what was the cry? My father, my father, the chariots and horsemen of Israel.
Baba yangu, baba yangu, magari ya mavita na wanajeshi wa Israeli.
So Elijah was a covering to Israel.
Kwa hiyo Elia alikuwa kifuniko kwa taifa la Israeli.
When Elisha was about to die, the king went to him and he cried, "My father, my father."
Wakati Elisha alipokuwa anaenda kufa, mfalme akamwendea Elisha na akalia, baba yangu, baba yangu.
Now the king crying to the prophet,
Mfalme analia kwa nabii, magari ya vita na wanajeshi wa Israeli.
the chariot and horsemen of Israel. So God raised, please pay attention here, forget about what's outside.
Kwa hiyo Mungu aliinua. Naomba weka makini hapa kwa kile ambacho nataka kusema.
God raised Elijah, raises Elisha, and he makes him an authority, a spiritual covering over a nation.
Mungu alimuinua Eliya na Eliya akamuinua Elisha na akamfanya kuwa mamlaka, kifuniko cha kiroho juu ya taifa.
And I want to ask a question.
Lakini nataka kuuliza swali.
Is it possible that a man can be a covering over a city?
Je, inawezekana kwamba mwanaume anaweza kuwa kifuniko juu ya jiji lake?
Is it possible that a man, a woman can grow in the spiritual realm and becomes a covering over a nation?
Je, inawezekana kwamba mtu, mwanamke, mwanaume anaweza kukua katika ulimwengu wa kiroho akaanza kuwa kifuniko cha taifa?
It is possible.
Inawezekana.
There were men of God in our own time that God raised, like Idahosa of Nigeria.
Kulikuwepo na watumishi wa Mungu katika nyakati zetu sisi ambao Mungu aliwainua kama Idahosa wa Nigeria.
He was not only a father, but a spiritual covering over the nation.
Hakuwa tu baba, lakini alikuwa kifuniko cha kiroho juu ya taifa.
There is a realm, there is a level that you can grow and become a covering.
Hakuna kiwango, una kiwango ambacho unaweza ukakua na kuwa kifuniko.
Are you hearing what I'm saying?
Unasikia anachosema?
Are you hearing what I am saying?
Unasikia anachosema?
When you speak a word, it becomes law.
Unapotamka neno linakuwa sheria, sheria ya kiroho.
Spiritual law. Are you hearing what I'm saying?
Unasikia anachosema?
Are you hearing what I'm saying?
Unasikia anachosema?
There is a level that a daughter, a son, a child of God becomes an authority.
Una kiwango kwamba binti wa mwana wa kiume, mwana wa Mungu, anakuwa mamlaka,
It becomes a principality in a positive way.
anakuwa ni mfalme katika namna nzuri.
Because when we talk of principalities, we are only talking of evil spirits.
Kwa sababu tunapoongea mamlaka tunaongelea tu zile roho mchafu, lakini mwana wa Mungu anaweza kukua katika ulimwengu wa kiroho mpaka akawa mkuu katika eneo lake.
But a child of God can grow in the spiritual realm and it becomes a principality in his area. Hallelujah.
Haleluya, haleluya.
Hallelujah. Ladies and gentlemen, the last 3 days
Wadada na wakaka, siku tatu zilizopita nilikuwa nikifundisha juu ya kutakasa mbingu, kwa sababu mbingu zimechafuliwa sawasawa na maandiko Waebrania 9:23.
I have been teaching on cleansing the heavens, because the heavens are defiled according to scripture. Hebrews 9:23. The Bible says the earthly things were cleansed by blood, animal blood.
Biblia inasema kwamba vitu vya dunia vilikuwa vinasafishwa kwa damu ya wanyama, lakini vitu vya kiroho vya mbinguni vilikuwa vitakaswe kwa damu bora zaidi, damu ya Yesu.
The heavenly things had to be cleansed by a better sacrifice, the blood of Jesus. Ladies and gentlemen, and I said, who went into the heavens to defile the place?
Wadada na wakaka, na nikasema nani alienda kule katika ulimwengu wa kiroho kwenda kuchafua ile eneo?
The Bible says Lucifer is the prince of the air.
Biblia inasema Lucifer yeye ni mkuu wa anga.
Ladies and gentlemen, God is calling the spiritual covering to cleanse the heavens over Mbeya, over Tanzania.
Wadada na wakaka, Mungu anaita vifuniko vya kiroho watakase anga juu ya Mbeya, juu ya Tanzania.
Ladies and gentlemen, there is a lot that has been spoken that has defiled our nation.
Wadada na wakaka, kuna mengi yametamkwa ambayo yamechafua taifa letu.
That's why we have to rise.
Ndio sababu tunatakiwa tuinuke.
God is raising principalities, men and women with great authority.
Mungu anainua wale wakuu, wanaume na wanawake, wakiwa na mamlaka makubwa.
Their authority is not just to cover their families, but cities and nations.
Mamlaka yao sio tu kufunika familia zao, lakini mataifa na miji.
Hallelujah. Are you hearing what God is doing?
Haleluya! Unasikia kile Mungu anafanya?
That's why the devil establishes demonic structures
Hii ndio sababu shetani anathibitisha ile miundo ya kipepo, miundo ya kipepo katika ulimwengu wa kiroho.
in the air. There is a principality that fights the church in the area of finances so that you have no money.
Kuna mkuu ambaye anapambana na kanisa katika eneo la fedha, ili kwamba usiwe na pesa.
There is a principality that monitors your relationships.
Kuna yule mkuu wa giza ambaye anafuatilia mahusiano yako.
There is a principality that monitors your destiny.
Kuna yule mkuu wa anga anayefuatilia hatima yako.
So the devil has structures.
Kwa shetani ameweka miundo.
The unseen world.
And there are words that have been pronounced
Katika ulimwengu usioonekana, na yale maneno ambayo yametamkwa yapo juu ya maisha yako.
over your life. Do you know that as a man of God and as a child of God, you have a heaven under you?
Je, unajua ya kwamba kama mwanamtumishi wa Mungu au kama mwana wa Mungu unayo mbingu juu yako, unatenda kazi chini ya mbingu?
You operate under a heaven. Are you hearing what I'm saying?
Unasikia anachosema?
You operate under a heaven.
Unatenda kazi chini ya mbingu zako.
But my question is, do you know what has been spoken?
Lakini swali langu ni, je, unajua nini kimekuwa kikitamkwa?
How your heavens have been defiled.
Namna ambavyo mbingu zako zimekuwa zikichafuliwa.
And we need to rise by the power of the name of the Lord and the blood of Jesus and cleanse the heavens.
Unahitaji kuinuka kwa nguvu za jina la Yesu na damu ya Yesu na kutakasa mbingu.
Ladies and gentlemen, hear the word of the Lord.
Wadada na wakaka, sikia neno la Bwana.
The heavens over Tanzania are defiled.
Mbingu juu ya Tanzania zimechafuliwa.
There are chantings and spells that are released every day, every morning.
Hakuna manuizio, kuna manuizio ambayo yameachiliwa kila siku, kila asubuhi.
Those are not ordinary words.
Hayo sio maneno ya kawaida, dada na wakaka.
Ladies and gentlemen, that's why you are going somewhere and you are struggling.
Hii ndio sababu unaenda mahali alafu unang'ang'ana, watu wanakuangalia na huna taarifa ya kwamba wamefanya manuizio, wamefanya manuizio ili ya kwamba watu wasikukaribishe.
People see you and you have no idea that they have chanted. They have chanted so that people cannot welcome you. They have destroyed your goodwill.
Wameharibu mapenzi yako mema.
Do you know in the book of accounts?
Je,
Do you know in accounts, there is what we call goodwill?
unajua katika accounts kuna kile tunaita,
When you are selling a company, you can sell all the assets, but there is an asset
unapouza kampuni unaweza ukauza vitu vyote, lakini kuna ile kitu ambacho hauwezi kugusa, kinaitwa goodwill, ambacho kinatokea kutoka kwenye jina zuri.
which you cannot touch. It is called goodwill, which comes from a good name. If I am selling ShopRite,
Kwa hiyo kama ninaiuza Shoprite yangu,
I will sell the buildings, I will sell the goods, but there is what is called goodwill.
nitauza lile jengo, nitauza bidhaa, lakini kuna kile kinaitwa goodwill.
Watu wanapenda lile jina la Shoprite. Just to love that name.
Ile tu ya kwamba kulipenda tu lile jina, hilo jina linavutia watu.
That name draws people. That's what we call goodwill.
Hicho ndicho tunaita mapenzi mema.
So the devil wants to destroy your goodwill through character assassination.
Kwa hiyo shetani anataka kuharibu yale mapenzi yako mema
Character assassinations. People talking bad things about you
kupitia watu kutamka mabaya juu yako, ili tu kuharibu tabia yako, ili kuharibu ushawishi wako.
to destroy your character so as to destroy your influence. So there are so many things that have been spoken in the air.
Kwa hiyo kuna mavitu mengi yameongelewa juu yetu.
The Lord began to tell me, many people, their heavens are defiled.
Mungu akaanza kuniambia watu wengi mbingu zao zimechafuliwa.
Are you hearing what I'm saying?
Unasikia anachosema?
You work very hard, but you harvest very little.
Unafanya kazi kwa bidii sana, lakini unavuna kidogo sana.
What is it that is in the heavens?
Nini kipo katika ulimwengu wako wa kiroho?
When Jesus died, the Bible says he rose again and he went to heaven with his own blood to cleanse the heavens.
Yesu alipokufa, Biblia inasema alifufuka tena na akaenda mbinguni, akienda na damu yake mwenyewe kwenda kutakasa mbingu na kutamkia wewe leo ya kwamba mbingu zako zisafishwe.
I declare to you today that your heavens are cleansed. Your heavens must be cleansed.
Mbingu zako lazima zisafishwe.
Ladies and gentlemen, people can work very hard.
Wadada na wakaka, watu wanaweza kufanya kazi kwa bidii sana.
I have a burden.
Nina mzigo, nina mzigo juu ya Tanzania.
I have a burden over Tanzania. We are here to cleanse the heavens.
Tuko hapa kutakasa mbingu, kutakasa mbingu, kutakasa mbingu, kutakasa mbingu.
To cleanse the heavens. To cleanse the heavens. To cleanse the heavens. There is a spiritual world that is real, that is ruling the natural world.
Kuna ulimwengu wa kiroho ambao ni halisi, ambao unatawala ulimwengu wa kimwili.
Rakatoboshita.
Ori baba shanda rekeseke bora baba shanda raboria.
Rekendelebeshita. Rakatabasha. I am talking today of spiritual covering.
Ninaongea leo juu ya kifuniko cha kiroho.
That's why Peter says, Jesus, wherever you go, I'll go with you.
Hii ndio sababu Petro akasema, Yesu, popote unapoenda nitaenda na wewe.
But Jesus says, let me tell you what is happening in the heavens.
Lakini Yesu akasema, ngoja nikwambie kinachoendelea katika roho.
Lucifer has asked to sift you as wheat, but as a spiritual covering.
Lucifer amepanga kukuchekecha kama vile ngano, lakini kama kifuniko cha kiroho.
I have seen what is happening in the spiritual realm.
Nimeona kinachoendelea katika ulimwengu wa kiroho.
A spiritual covering sees what is happening in the spiritual realm.
Kifuniko cha kiroho, ninaona kinachoendelea katika ulimwengu wa kiroho.
Number two, a spiritual covering is A spiritual
Cha pili, kifuniko cha
Ni mamlaka ya kiroho ambayo ni mkuu.
authority. You are a principality. You are a mantle.
Wewe ni ile vazi la upako.
Are you hearing what I'm saying?
Unasikia nachosema?
One day, recently, early July, the Lord spoke to me.
Siku moja hivi karibuni, mapema kule Julai, Bwana akaniambia, keti.
Sit down, sit down, sit down. The Lord spoke to me.
Bwana akaniambia, kuanzia sasa na kuendelea,
From now onwards, don't leave your daughter behind.
usimwache binti yako nyuma.
My last born daughter, my fourth born daughter, Queen, don't leave her behind.
Yule binti yangu wa mwisho kuzaliwa, yule wa nne, Queen, usimwache nyuma.
She came from Ukraine.
Alikuwa amekuja kutoka Ukraine.
She has graduated. She's a medical doctor.
Ameisha maliza masomo. Yeye ni daktari.
She's 26 years old.
Ana miaka 26.
She was staying home.
Alikuwa anakaa nyumbani.
The Lord says, don't leave her behind.
Bwana akaniambia, usimwache nyuma.
Wherever you go, go with her.
Kokote unakoenda, nenda pamoja naye.
I said, wow.
Nikasema, hey, lakini kwa nini?
But why? Now, since I know the voice of God,
Sasa maadamu tu ninaijua sauti ya MUNGU, nikatii.
I obeyed. So I told my daughter, my daughter, wherever I go now, you go with me.
Kwa hiyo nikamwambia binti yangu, binti yangu, kokote nakoenda kuanzia sasa, tutaenda pamoja.
Where I'm preaching, you go with me.
Popote napohubiri, utaenda pamoja na mimi.
I'm in town speaking, you go with me.
Nikiwa hapa mjini nikienda kuhubiri, unaenda na mimi.
I did not know that in the spiritual realm,
Sikujua ya kwamba katika ulimwengu wa kiroho
the devil was preparing accidents.
shetani alikuwa ameandaa ajali.
So I told her.
Kwa hiyo nikamwambia.
So one day,
Kwa hiyo siku moja
I announced in the church,
nikatangaza pale kanisani,
on the 28th of July,
tarehe 28 Julai,
there is going to be a great warfare here.
kutaenda kuwa na vita kubwa hapa.
We shall be uprooting the principality
Tutakuwa tuking'oa wale wakuu wa giza
that has kept people not progressing,
ambao wamewazuia watu wasiendelee mbele, ambao wameliacha kanisa katika kudumaa.
that has kept the church stagnant. I did what I don't usually do.
Nikafanya kitu ambacho huwaga sifanyi.
I invited my pastors from Chipata far away, driving 1,200 kilometers.
Nikaalika wachungaji wangu kutoka Chipata, kilomita kama 200 hivi, maeneo tofauti tofauti.
Different places. Different places. Now one day, a day before that day,
Sasa siku moja, siku moja kabla ile ya tukio, mimi niko na binti yangu
I'm with my daughter. And my other daughter, my firstborn daughter,
na binti yangu mwingine wa kwanza kuzaliwa kutoka Malawi.
from Malawi, the firstborn had come to visit.
Mzaliwa wa kwanza alikuwa amekuja kututembelea.
So they were at home.
Kwa hiyo walikuwa pale nyumbani.
So I went with them on the 27th of July, where I was preaching.
Sasa nikaenda pamoja nao tarehe 27 Julai, pale nilipokuwa naenda kuhubiri.
And I preached on the subject entitled
Nikahubiri. Nikahubiri somo ambalo naliita
The Unfinished Business.
biashara ambayo haijaisha.
Elisha anointed kings.
Elisha aliwapaka mafuta wafalme.
But he was told also to anoint Jehu.
Lakini pia aliambiwa ampake mafuta na Yehu.
He died without anointing Jehu.
Yehu alikufa bila upako.
Elisha died without anointing Jehu.
Elisha akafa bila kumpaka mafuta Yehu.
The unfinished business.
Biashara ambayo haijaisha.
Elijah died without anointing Jehu.
Elia Elia akafa bila kumpaka mafuta Yehu.
So Elisha appoints a prophet, a young prophet, go and anoint Jehu.
Kwa hiyo Elisha ambaye aliinuliwa kuwa nabii, akainua nabii mdogo ili aende akampake mafuta Yehu.
The unfinished business of his father.
Biashara ambayo hakumaliza baba yake.
That's another subject.
Hiyo ni somo lingine.
And then I said, what happens when your time comes?
Ndipo nikasema, nini kilitokea? Nini kinatokea muda wako unapowadia?
That was the message.
Hiyo ilikuwa ndio ujumbe.
How Jehu drove
Namna Yehu alivyoendesha kama mtu hodari shujaa.
like a madman. A madman.
Kama mtu kichaa.
How does a madman?
Namna gani mtu kichaa?
A madman
Namna gani mtu kichaa
goes where the enemy is coming from.
anaenda mahali ambapo adui anakuja, anatokea?
A madman, you can insult him.
Mtu kichaa unaweza ukamtukana,
It doesn't make any sense.
wala hajali.
A madman,
Mtu kichaa,
a car is coming here, is going towards the car.
gari inakuja huku mbele, yeye ndo analifuatia huko linakotoka, yeye wala haogopi.
He has no fear. And this is the man God chose.
Na huyu mtu anaitwa Josh.
This is the man God chose
Huyu mtu ndio mtu ambaye Mungu alimchagua kumng'oa Jezebel.
to uproot Jezebel. So I preached that word.
Kwa hiyo nikahubiri hiyo neno.
The anointing was so great in a certain conference.
Upako ulikuwa mkubwa sana katika ile kongamano.
So then Himidi came
Ndipo Imidi akaja.
and came straight where I was seated.
Akaja moja kwa moja mahali nilikaa.
She knelt down.
Akapiga magoti.
She emptied her wallet, her purse.
Akachukua kipochi chake, akatoa kila kitu, akaweka hela zote miguuni pangu.
She put the money at my feet. Daddy, pray for me.
Akasema, baba niombee.
And the way I prayed for her,
Na namna nilivyomwombea,
I held her head. Held her head.
nikamkamata kichwa chake.
I was shaking the head.
Nilikuwa nakitikisa hicho kichwa.
You shall not die prematurely.
Hautakufa. Hautakufa kabla ya wakati.
And I'm shaking the head.
Na mimi natikisa kichwa chake.
I don't know why I was praying like that.
Sijui wapi pengine niliomba namna hiyo.
And then I prayed for her ministry.
Nikaomba kwa ajili ya huduma yake.
And I sat.
Halafu nikakaa.
And then my wife says, pray for Queen as well.
Halafu mke wangu akasema muombe na Queen pia.
Then Queen comes.
Queen ndipo akaja.
And then a friend of mine from South Africa
Halafu rafiki yangu kutoka Afrika Kusini
put $60 in her hands
akaweka dola kwenye mikono yake, ya mikono ya Queen.
of Queen. Put them at the feet of your father so that he prays for you.
Akamwambia weka miguuni kwa baba yako ili akuombee.
I prayed for her in the same way.
Nikamwombea namna ile ile.
That was on Saturday.
Hiyo ilikuwa Jumamosi.
Sunday, they are driving, coming to church.
Jumapili walikuwa wakiendesha gari wanakuja kanisani.
And as she's driving, a minibus carrying people, it just cut on the road like that.
Na alipokuwa akiendesha, basi lilikuwa limebeba watu, likakatisha kwenye njia,
And Queen went out of the road.
na Queen akatoka nje ya barabara.
The car was flying, hit the rocks.
Gari lao liliruka likaenda kugonga miamba,
It began to turn about 5 times.
likaanza kuzunguruka kama mara 5.
A very small car.
Kagari kadogo sana.
As the car hit,
Gari lile lilipopigwa
the first hit in the rock,
kwanza kabisa likaenda kugonga mwamba kwa mara ya kwanza.
for the first time. It's a very small car and a small windscreen.
Ni kagari kadogo sana na kana kioo kidogo sana.
Queen, the fourth born, she was the one driving.
Queen yule wa nne, yeye ndo alikuwa akiendesha.
A seatbelt cut.
Mkanda wake ukakatika
And she flew through the windscreen.
na akarushwa akapenya kwenye kioo kutoka nje.
And she went up to the pole line of electricity.
Alafu akapaa mpaka kule kwenye nyaya za umeme.
And then she was thrown about 80 meters away.
Alafu akarushwa kama mita 8 hivi.
And Himidi, she stayed in the seatbelt.
Na Imidi naye yeye alikuwa amebaki pale na mkanda umemkamata.
She went with all the impact.
Yeye gari likamzungurusha.
And two ladies were behind.
Na wadada wawili walikuwa nyuma.
One was thrown off the window.
Mmoja alirushwa nje ya dirisha.
And one, the vehicle went and sat on her.
Na mmoja gari ikaenda ikakaa juu yake.
And meanwhile, I am at church.
Na wakati huo mimi nilikuwa kanisani.
Listen to this.
Sikia haya.
I am at church.
Mimi nipo kanisani.
And I'm leading prayer.
Mimi naongoza maombi.
I'm about to invite the guest speaker
Nataka kumwalika msemaji mgeni ambaye amekuja kutoka Afrika Kusini.
who has come from South Africa. Then my son, a doctor, who is a consultant, specialist of bones, in charge of that hospital,
Ndipo mwanangu wa kiume, daktari ambaye ni mshauri wa mifupa, ambaye ni daktari wa mifupa katika ile hospitali, hospitali kubwa, akanijia pale mbele akaniambia, baba, nimepokea tu ujumbe kwamba kina Queen walipokuwa wakija kanisani kuna ajali.
big hospital, comes to me in front and says, Daddy, I have just received a message. Himidi and Queen were coming to the hospital, coming to church, and there's an accident. I am going right now.
Mimi naondoka sasa hivi.
Now, how do you do it? You are the pastor.
Unafanyeje sasa? Wewe ndiye mchungaji, umeambiwa hivyo, na ni wanao, mtoto wa kwanza na wa mwisho.
You are taught that, and it's your children, the firstborn and the lastborn. You know what I did?
Unajua nilichofanya?
I still remember. I staggered like this.
Nakumbuka bado. Nilitetemeka kwa namna hii.
I staggered like this.
Niliyumba namna hiyo.
And people didn't know why I'm staggering.
Na watu hawakujua kwa nini nimeyumba.
I'm a man of faith, but I staggered.
Mimi ni mwanaume wa imani, lakini niliyumba.
Now the thoughts are saying,
Sasa mawazo yananiambia liache kanisa,
leave the church, delegate,
akabidhi kazi, halafu akimbilia watoto wako walipo.
and you go to where your children are. And then I said, devil, you will not take me out of the altar.
Halafu mimi nikasema, Shetani, hautaniondoa madhabahuni.
Hallelujah.
Haleluya.
Devil, you will not take me out of the altar because I am more powerful on my knees than anywhere else.
Shetani, hautaniondoa madhabahuni kwa sababu mimi nina nguvu zaidi nikiwa katika magoti kuliko mahali pengine popote.
If I go to the hospital, that's not my area of authority.
Nikienda hospitali, hapo sio eneo langu la mamlaka.
The area of my authority, it's right here at the altar.
Mahali pangu pa mamlaka ni hapa kwenye magoti, madhabahuni.
And then I said, I'm not going to tell anybody.
Ndipo nikasema siendi kumwambia yoyote yule.
I'm not telling anybody.
Mimi simwambii mtu.
And I'm not announcing to the church.
Wala sitangazi kanisani.
I want you to listen to this.
Nataka unisikilize.
I am sharing on the power of spiritual covering.
Ninashirikisha ya nguvu ya kifuniko cha kiroho.
Then I moved the gear
Nikasogeza gia
from 4
kutoka 4
to 20.
nikaipeleka 20.
Hallelujah.
Hallelujah.
And then I said, we are going to pray.
Ndipo nikasema tunaenda kuomba.
The devil is a liar.
Shetani mwongo.
When Jesus
Yesu, wakati Yesu
said, let's go to the other side, suddenly, suddenly, the storm came without warning.
aliposema tuvuke twende ng'ambo, ghafla, ghafla dhoruba ikaja bila hata taarifa.
And I said, devil, you are not stopping us.
Nikasema shetani, hautuzuii.
We are going to the other side.
Tunavuka kwenda ng'ambo.
And we began to pray.
Na tukaanza kuomba.
Tell your neighbor, I'm going to the other side.
Mwambie jirani yako ninaenda ng'ambo.
Say, I am crossing to the other side.
Mwambie ninavuka kwenda ng'ambo.
Tell your neighbor, I'm crossing
Mwambie ninavuka kwenda ng'ambo ingine.
to the other side. So there is no power that shall stop us.
Kwa hiyo hakuna nguvu ambayo itatuzuia.
So we began to pray.
Kwa hiyo tukaanza kuomba.
We prayed.
Tukaomba.
I invited the preacher.
Nikamwalika yule mhubiri.
He preached.
Akahubiri.
I didn't announce anything.
Wala sikutangaza kitu.
At the end of the service, when everything was done, then I told them what had happened.
Mwisho wa ibada, wakati kila kitu kimeshaisha, ndipo nikawaambia.
As I was going out, the Lord said, because you honored me, you did not rush out, your children shall live.
Nilipo nikitoka, Biblia ikasema, kwa sababu tu umeniheshimu, haukukimbia kwenda nje, watoto wako wataishi.
Your children shall live.
Watoto wako wataishi.
I say your children shall live.
Nasema watoto wako wataishi.
When I said I'm not going, so the Lord said I honored him for not leaving the church.
Kwa hiyo Biblia inataka kama Mungu akasema kwamba nimekuheshimu kwa kutokuondoka kanisani.
So I went to the hospital.
Kwa hiyo nikaenda hospitalini.
They were in ICU.
Walikuwa ICU.
3 of them.
Watatu.
I entered.
Nikaingia.
I see Queen lying on the bed.
Nikamwona Queen amelala kitandani.
My late wife lay on.
Pale ambapo mke wangu aliyefariki alilala.
Her mother before she died.
Baba mama yake kabla hajafa.
She was lying there.
Na yeye alilala pale.
I turned to the other side.
Nikageuka upande mwingine.
There is Imidi.
Kuna Imidi.
She is unconscious in a coma.
Amepoteza fahamu na yuko kwenye koma.
Blood bleeding in the brain.
Damu zilikuwa zimevujia kwenye ubongo.
And then even the neck, the bone partially cut.
Na huku kwenye shingo kidogo mfupa ulikatwa.
The left hand, the 3 bones are broken.
Kwenye mkono wake wa kulia mifupa mitatu ilikuwa imekatika.
I go to the other side.
Nikaenda upande mwingine.
There is another lady.
Kulikuwa na huyu mwanamke mwingine.
Why am I telling you this?
Kwa nini nasema hiki?
I had a word from the Lord.
Ninayo neno kutoka kwa Bwana.
Your children shall live.
Watoto wako wataishi.
I say your children shall live.
Nasema watoto wako wataishi.
Meanwhile, she is gone.
Wakati wa ameondoka,
They are taking her to x-rays and CT scan, MRIs. She's not there.
wanampeleka kwenye ma x-ray, kwenye MRI, hayupo.
Ladies and gentlemen, I have got good news.
Wadada na wakaka, nimeleta habari njema.
They are all alive.
Wote wako hai.
They are all alive.
Wote wako hai.
They are all alive.
Wote wako hai.
Why am I sharing this?
Kwa nini nasema hiki? Kwa sababu Mungu alisema, kuanzia leo safiri na binti yako.
Because God said, from today, travel with your daughter. When I prayed for them, that was Saturday.
Nilipoombea, hiyo ilikuwa Jumamosi, siku iliyofuata ajali ikatokea.
The following day, there was an accident. I began to look at the watch.
Nikaanza kuangalia saa.
It was 16 hours.
Ilikuwa ni masaa 16 baada ya kuwaombea.
I prayed for them 16 hours.
Niliwaombea masaa 16 nyuma.
There was an accident.
Baadaye kukawa na ajali.
And then the doctor said, how did you manage?
Ndipo daktari akasema, namna gani uliweza?
He was asking Queen in my presence.
Alikuwa anamuuliza Queen katika uwepo wangu kwamba Uliwezaje kupenya kutoka kwenye lile kioo cha mbele?
How did you manage through the windscreen? And her body is big.
Halafu mwili wake ni mkubwa.
And how did you go through without breaking your head, your ribs?
Ulipenyaje hapo bila kuvunja kichwa chako au mbavu zako?
How did you go up
Uliwezaje kupaa juu halafu ukashuka chini bila kuvunja hizo mbavu zako
when you came down without breaking your leg, your ribs, your backbone?
wala uti wako wa mgongo?
She says, I can't understand this.
Akasema hiki mimi siwezi kuelewa.
She says, people, they break their bones just on bicycles.
Akasema watu wanavunjika mifupa yao kwenye baskeli tu,
And you, Himidi, you went through the vehicle 5 times.
lakini akamuuliza, na wewe Himidi ulizungurushwa na gari mara 5?
The answer is, God did it.
Jibu lilikuwa hili, Mungu alifanya.
God sent an angel.
Mungu aliweka uzio.
God sent an angel.
Mungu aliweka malaika.
I'm talking about spiritual covering.
Naongelea juu ya kifuniko cha kiroho.
May God raise you to be a covering over your children.
Hebu Mungu akuinue kwa kifuniko juu ya watoto wako.
May God cause you to be a covering over your wife.
Hebu Mungu akuinue kwa kifuniko juu ya mke wako.
May the Lord raise you to be a covering over your church.
Hebu Mungu akuinue kwa kifuniko juu ya kanisa lako.
May the Lord raise you to be a covering.
Hebu Mungu akuinue kwa kifuniko.
We are in a spiritual world,
Tuko katika ulimwengu wa kiroho,
but we do not have spiritual covering.
lakini hatuna vifuniko vya kiroho.
Let me close by this.
Ngoja nifunge kwa hili.
No, I'll finish tomorrow.
Hapana, nitamalizia kesho.
Time is finished.
Muda umeisha.
My session is over.
Hallelujah.
I'll still be sharing tomorrow on spiritual covering.
Bado kesho nitashirikisha bado kifuniko cha kiroho.
And I'll be praying for people.
Na nitakuwa nikiombea watu.
Does this nation have a spiritual covering?
Je, ili taifa lina kifuniko cha kiroho?
Who provides covering for Tanzania?
Ni nani anayetoa kifuniko kwa Tanzania?
Is it a demonic covering or a godly covering?
Je, ni kifuniko cha kiungu au cha kipepo?
Do you know that together as a church, the body of Christ, we can provide a covering for the nation?
Je, unajua sisi pamoja kama kanisa mwili wa Kristo tunaweza tukatoa kifuniko cha kiroho kwa taifa?
Do you know that's why the devil divides us? That's why denominations are divided.
Je, unajua hiyo ndio sababu shetani anatugawanya gawanya, hii ndio sababu madhehebu yamegawanyika gawanyika, makanisa yamegawanyika gawanyika.
Churches are divided. Who is the spiritual covering for our president?
Ni nani kifuniko cha kiroho cha rais wetu?
Who is a covering?
Ni nani kifuniko cha kiroho?
Who is providing spiritual covering over our parliament?
Ni nani ambaye anatoa kifuniko cha kiroho kwenye bunge letu
Or even the cabinet?
au kwa mawaziri wetu?
It's either a demonic covering
Ni au kifuniko cha kipepo
or a godly covering.
au kifuniko cha kiungu.
But did you know that you can grow and become a covering
Je, unajua kwamba wewe binafsi yako unaweza ukakua mpaka ukawa kifuniko juu ya jiji au juu ya taifa?
over a city or over a nation?
Haleluya.
Do you know that God wants you to be a covering over your family?
Je, unajua kwamba Mungu anakutaka wewe uwe kifuniko juu ya familia yako kama mama, uwe yule simba jike
As a mother, to be that lioness. No one touches your family.
ambaye hakuna anayegusa familia yako.
I'll continue tomorrow on spiritual covering.
Taendelea kesho katika kifuniko cha kiroho.
The Lord has spoken to me.
Bwana amesema na mimi, mtumishi wangu, unaweza ukakua, unaweza ukainuka mpaka ukafanyika kuwa kifuniko juu ya taifa au juu ya mataifa.
My servant, you can grow. You can rise to be a covering over nations. We grow.
Tunakuwa.
You grow in authority.
Unakuwa katika mamlaka.
You grow as a seer.
Unakuwa kama mwonaji.
God opens your eyes to see what's happening in the spiritual world.
Mungu anafungua macho yako kuona nini kinaendelea katika ulimwengu wa kiroho.
It's not enough to have eyes opened without authority.
Haitoshi tu kuwa na macho yaliyofunguliwa bila kuwa na mamlaka.
The servant of Elisha said, "Oh my Lord, what shall we do?"
Yule mtumishi wa Elia akasema kwamba Bwana wangu, nini tufanye?
Elisha said,
Elisha akamwambia,
"Don't be afraid.
usiogope, walio pamoja nasi ni wengi.
Those who are with us are more." Then he said, "Lord, open his eyes."
Alafu akasema, Bwana mfungue macho yake.
So he opened his eyes.
Kwa hiyo Bwana akamfungua macho yake, akaona katika ulimwengu wa kiroho.
He saw in the spiritual realm. But what followed?
Lakini kilichofuata, Elisha akasema,
Elisha said, "Strike them with blindness."
wapige na upofu.
So it's not enough to have opened eyes without authority.
Kwa hiyo haitoshi kuwa na macho yanaweza kuona katika ulimwengu wa kiroho bila kuwa na mamlaka ya kiroho.
So that's why many of you, God will not bring you to a level of opened eyes because he knows you do not have authority to deal with what you will see.
Hii ndio sababu wengi wenu Mungu hata wapa uwezo wa kuona katika roho kwa sababu anajua hauna mamlaka ya kiroho ya kushughulikia kile utakachokiona.
So tomorrow, by the grace of God, we continue
Kwa hiyo kesho kwa neema ya Mungu tutaendelea kwenye hili somo kuwa juu ya kifuniko cha kiroho.
on this subject, spiritual covering. That's why the devil sends rebellions
Hii ndio sababu shetani anatuma roho za uasi ili awaondoshe watu kutoka kwenye vifuniko vya kiroho.
to take people out of cover. Stand to your feet.
Simama kwa miguu yako.
So not only are you going to be under spiritual covering,
Kwa hiyo sio tu utaenda kuwa chini ya kifuniko cha kiroho,
but God also wants you to grow into a spiritual covering.
lakini pia Mungu atataka ukue katika hicho kifuniko cha kiroho.
You become a covering yourself.
Anataka ukue mpaka wewe binafsi yako uje ufanyike kuwa kifuniko cha kiroho.
Because covering is on different levels.
Kwa sababu vifuniko viko katika viwango tofauti tofauti.
Let us pray.
Tuombe.
Just lift up your hand.
Inua mkono wako juu.
Pray after her in Swahili.
Omba ukifuatisha mimi kwa Kiswahili.
Say, "Father God,
Sema, Baba Mungu,
I come before you.
ninakuja mbele zako.
You are a God of order.
Wewe ni Mungu wa utaratibu.
You are the head of Christ.
Wewe ni kichwa cha Kristo.
You are the covering of your son.
Wewe ni kifuniko cha mwanao.
And Jesus, you are the covering of the church.
Na Yesu, wewe ni kifuniko cha kanisa.
And you are the head of man.
Na wewe ni kichwa cha mwanaume.
And Lord,
Na Bwana,
you have ordained
umepangilia
that man should be a covering over his wife.
kwamba mwanaume awe kifuniko cha mke wake.
But how can he be a covering
Lakini ni namna gani anaweza kuwa kifuniko
when he is not under covering himself?
wakati yeye mwenyewe hayuko chini ya kifuniko?
Lord, help me.
Bwana nisaidie.
Raise me
Niinue Bwana.
to be under divine covering
Niweze kuwa chini ya kifuniko cha kiroho.
and let me grow
Na sababisha nikue
to be a covering.
ili niweze kuwa kifuniko.
Pray just for 2 minutes.
Omba kwa dakika 2 hivi.
Pray that God will bring you under divine covering
Omba Bwana kuweke chini ya kifuniko cha kiroho.
and to raise you to be a covering as well.
Na Bwana akiunue na wewe ufanyike kuwa kifuniko.
Thank you, Jesus.
Asante Yesu. Asante Yesu. Hallelujah. Asante Yesu. Asante Yesu.
Thank you, Jesus.
Asante Yesu. Urikashinterabaka. Rebopusanterabaka. Lezo bragata.
Ramasheketaribos. Rabababababebebe. Omba dakika moja, omba, omba, omba. Kuwa kifuniko na kupata kifuniko. Marebe shakaba. Rebebebebebe. Zekekekekele bebebebesi. Rikotoko momo rika santa masa. Ayala hiala hiala. Hiala hiala masa kama.
Yala masaka mashekerebe shaka sentembeki sapataka alibiriki tanga balaka dese saka mashekebe sika mashakamata shaka maseke mekatamotoko pete pete pekele pete kele pete sikiparante kepotakala dalilo lila lilo lila kasa reketekese rebelebelebe sika zeketele bebebebebe santambakata katika jina la Yesu Kristo.
In the name of Jesus.
Baba, tunakutukuza,
Father, we glorify you.
tunakutukuza, tunakuheshimu, tunakupa sifa.
We glorify you. We honor you. We give you praise.
Wewe ni Mungu, hakuna kama wewe.
You are God. There is none like you.
Asante kwa wema wako na ukuu wako katika maisha yetu.
Thank you for your goodness and your greatness in our lives.
E Jehova, tuwezeshe tukawe vifuniko na tukafunikwe katika jina la Yesu.
Jehovah, enable us to become covering and that we may be covered in the name of Jesus.
Wote tuseme amen.
Let us all say amen.
Wote tuseme amen.
May we all say amen.
Wote tuseme amen.
Everybody say amen.